Tumejiandaa kwa yote. Tunajiandaa kwa yote na kuingia kwa Yanga, siwezi kuamini tunajiandaa kwa 100% kwa hiyo sisi tunajipanga na sisi kwa 100% kuelekea na
Wewe kama kapteni ambaye unaiongoza timu, maanake mafanikio mmefika mpaka hapa, na bila shaka sasa hivi target yenu kupitia msemaji, lakini mashabiki wanatamani kuwaona nusu fainali, fainali. Kwa msimu huu wa Young Africans, msimu huu unaiona kufika nusu fainali?
Naiona bora kufika fainali na kocha yuko imara kujiandaa kwa 100%, kwa sababu anaamini mpira siwezi kufikia kama kocha. Lakini kocha mwenyewe ni mtu na malengo kwanza mwenyewe uwanjani na
Nondo, kwa wachezaji kuna form ku drop na kuna kipindi kuwa katika ubora wake. Mimi nataka nipate comment yako. Juzi kati kuna mchezaji comment kwamba wewe unastahili ukatwe mshahara wa miezi 3. Binafsi wewe kwa ujumla maoni yako kuona amesema kwamba unastahili kukata, makosa yapo kwenye mpira, unastahili kukatwa mshahara
Kwa maoni yake kwamba kama mimi nimesema baada ya alichoongea kwamba anaona wema ndio hakuna wema anakosea au mtu hakuna anakosea kwake kwanza. Kama sahihi basi ndio tukata mshahara chini, kwa sababu hata alichoongea ni sahihi kwake au ni kwangu mimi, kwa sababu ya kazi yangu pamoja nikosea, kwa sababu yeye ana business zake, sio kosa kama alichoongea ni kwa sababu mimi sina tatizo naye wala siwezi kuchukulia kuniumiza sana kuniumiza. Kwa hiyo ni maoni yake na maoni ya mchambuzi, kwa siwezi kuingilia na siwezi kuongea.
Kwa msimu huu kwenye baadhi ya michezo mingi chini ya mwalimu umekuwa upati nafasi sana ya kuanza. Wewe hilo unalichukuliaje? Wakati unajua msimu ulikuwa unacheza mara ngapi benchi, lakini mpaka Yanga katika michezo mingi nimeona Nondo ulikuwa unakosekana, unaanzia benchi.
Ndio kawaida ya wachezaji mpira kwamba kila mwalimu anapokuja watu wa nane leo kufikia kwenye makundi. Kwa hiyo mchezaji aenjoy mchezo wake, kwa sababu najiandaa vizuri, naamini Simba atanipa nafasi nitacheza. Kwa hiyo niliamua kucheza na nimecheza nafikiria Mungu sababu zote wakishinda washindi tunajivunia pia tumeshinda timu. Kwa hiyo timu inagawanyika ipo ndani ya timu. Kwa hiyo ikija maneno yanagawanyika na nje tunafanya vizuri na sisi tushinda kama timu.
Kuelekea mchezo huu dhidi ya Yanga, mashabiki wamekuwa wakikumbuka mambo ya karibuni kwenye klabu yao, msimu mzuri wa kupoteza mechi mbili mfululizo. Labda una neno lolote la kuambia mashabiki kuhusu hofu yao na kikosi chao cha Yanga ambacho kina kocha ambaye amefunza timu mwaka jana kikosi ambacho kikana uzoefu mmoja chini ya kocha.
Tunaambia tu kwamba waendelee kusikika tamaa, kwa sababu wao hawajaangalia tu kwenye gani kwenye timu na kwenye waje tarehe 26 kila kitu atakiwa.
Ujumbe wako kwa mashabiki wa Young Africans
Tunaambia kwamba wasikate tamaa, wasikate tamaa mashabiki wetu, na mechi ya leo sio rahisi, timu kwa hiyo mimi sina cha kuzungumza, ni kwamba waje kurudi uwanjani waje kufurahi tarehe 26.
Kitu gani ambacho wewe kipea unafurahishwa nacho kwenye industry ya
Mimi
ambavyo wewe havikufurahishi au kwa namna wewe
Michael unaichukuaje? Michael unaichukuaje basi? Wewe nenda mimi.
Kila mtu na nafasi yake na kila mtu na nafasi yake. Mtu mpaka rais ndio
Kwa hiyo wengi ambao unawasilisha wanatakiwa wajirekebishe.
Pia shangilia pale
Nadhani wanakuwa wanafanyaga labda sometimes, nazungumzia kwa wachambuzi, wanakuwa wanafanya hawajui ama wanakuwa kuna chuki ama kunakuwa na nini, yani wewe unavyofikiria sasa?
Mimi siwezi kujua kama kuna chuki au kuna nini, lakini sometimes kuna pia binadamu anaweza pia akaongea kitu ikawa anakuambia akaona kama anakuambia ikaona sahihi kwa mtu mmoja kukwaza. Kwa hiyo kama labda hajaongea fikiria anakuongea.
Shukrani.